Anze na kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 12. Tuangalie gharama za ufalme wa mbinguni. Nayo inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tangu nyakati za Yohana nani? Yohana nani? Tangu nyakati hizo mpaka sasa, mpaka kesho, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, kwa kujitoa, kwa gharama. Sema gharama. Na ujue kwa nini alimsema Yohana. Aliingia mbinguni kwa namna gani? Aliingia mbinguni kwa namna gani? Alikuwa mwizi? Alifumaniwa? Nini kilimuondoa? Kweli. Ndio maana akasema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa hii anazungumza, mpaka leo, mpaka kesho, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa gharama. Maanake viwango vya kuingia mbinguni vimeongezwa tangu Yohana Mbatizaji mpaka sasa, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka Yesu anaporudi. Viwango vya kuingia mbinguni vimeongezwa. Stefano aliingia mbinguni kwa namna gani? Kwa namna gani? Kwa namna gani? Aliibwa? Alikuwa mwizi? Alifumaniwa? Kwa kuihubiri kweli. Anasema naona mbingu imefunguka. Nini kinafanya aone? Angalia gharama ya kuingia. Angalia gharama ya mbingu kufunguka, Mama Sani. Anasema nimemuona Yesu amesimama, naona mbingu imefunguka. Sasa angalia kinachomuingiza mbinguni. Alishawaambia tangu nyakati za Yohana Mbatizaji. Ukiona rafiki yako analala msitue, maana ni adui yuko hapa, anataka kuzuia usisikie neno la Mungu. Haleluya. Kwa unamtia moyo afu anainuka. Kwa ukiona anazungumza kwamba tangu nyakati za Yohana mpaka sasa ufalme unapatikana kwa nguvu. Sema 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 ufalme uingie, umeingiza gharama ya kuingia. Ndio kinamfanya ingie. Yakobo alikamatwa akauawa. Kwa tunaona hawa wanafunzi wa Yesu walielewa andiko alilowaambia kwamba tangu nyakati za Yohana ndiye mtu wa kwanza kufa wakati Yesu yuko hai kuingia mbinguni. Umemwona alivyokufa huyo hapa? Ehe, kwa sababu amezungumza, alikatwa kichwa kwa birthday, kwa sherehe ya kuzaliwa. Akacheza, akafurahi, akataka kichwa. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ikiwa na maana ufalme wa mbinguni ni kitu kinachogombaniwa kwa nguvu. Maana ile andiko, ufalme wa mbinguni ni kitu kinachogombaniwa kwa nguvu. Halo, kiwa nimezidiwa, nasimama katikati hapo, natembea tembea, safari inaenda. Shetani asije kutoa kwenye neno. Sikiliza kwa makini sana. Amen. Amen. Narudia tena. Ufalme wa mbinguni ni kitu kinachogombaniwa kwa nguvu, na watakao kipata ni wachache, kwa sababu kinagombaniwa. Watakao kipata ni wachache. Usifikiri ni wengi ambao watapata ufalme, maana unapatikana kwa nguvu, unapatikana kwa gharama, na ni wachache ambao wanaenda kuna vitu. Nenda pale Mlimani City, utakuta sio, nenda Kariakoo, sehemu zingine, hata magari haya ya shida shida, sehemu ambako kuna vitu vya gharama, wanaoingia hapo ni wachache. Ni wachache. Supermarket nyanya 1000, wakati kwetu kufungu 520.
Takimbilia huku kwa sababu huku ni vitu rahisi, kwenye bei ni wachache. Sasa anaongea habari za ufalme kwamba huku, kwa sababu ufalme huu unagombaniwa na wanaoupata huu ufalme ni wachache. Sasa kwa sababu ya uchache huo kuna gharama ambayo lazima ukubali kuilipa. Sasa nataka tuanze leo, mstari wetu wa msingi ambao tutausimamia ni Mathayo 13. Mathayo 13 ni wataka tutakaa hapo. Mathayo sura ya 13, gharama ya ufalme wa mbinguni. Gharama ya ufalme wa mbinguni. Wote fungua kitabu cha Mathayo sura ya 13, unaweza kusomea mstari wa 44 na 46. Hapo ndipo tutakaa hapo. Wimbo wetu uko hapo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 na mstari wa 44 na 46.
Kitabu cha Mathayo, Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha. Kwa furaha yake akaenda kuuza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo mawili umefananishwa na ufalme. La kwanza, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina, sema hazina, iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akanunua lile shamba. Ufalme wa mbinguni umefananishwa na hazina iliyositirika. Aliona lulu, aliona almasi, aliona rubi, aliona diamond kwenye hili shamba. Alipoona wakati watu hawajaona, kwa furaha aliyokuwa nayo ilimlazimu kutoka, akaenda nyumbani mwake akauza vyote alivyo navyo ili apate thamani ya kwenda kununua lile shamba. Lakini mwana hili shamba hajui kilichopo kwenye shamba. Yeye aliuza vyote, hakujali kwa gharama ngapi. Akamwambia, ndugu yangu sikiliza, wewe niuzie hata kwa mara 10. Akaenda akauza vyote alivyo navyo ili akanunue shamba lenye ile hazina iliyositirika. Tanielewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si kama naongea na mtu, ufalme wa mbinguni ni hazina iliyositirika ambayo wengi hawawezi kuiona. Yule ambaye ameiona ni wachache sana ambao wamekubali kuuza vyote walivyo navyo ili wakainunue. Huyu mfanyabiashara anapita, ameiona hazina kwenye shamba. Kusitirika manake imefichwa. Sema imefichwa. Sema imefichwa. Mahali ilipokuwa haionekani, yeye kwa bahati tu akaiona. Alipoiona akaenda akaifunikia vizuri. Sema akaificha. Kama ni mchanga akaongeza juu, akafukia vizuri asione. Alafu akatoka akaenda zake nyumbani, akakuta ana shamba, akakuta ana magari, akakuta ana nini, akakuta ana ng'ombe, akauza vyote. Sema vyote. Sema vyote. Sema vyote. Majirani walimwona laki mama sasa tayari. Ulokole tayari. Ona anavyouza, angalia. Kauza shamba. Kauza ng'ombe, angalia. Angalia. Tayari ina tayari walokole nishakwambia tayari. Kama ni mwanamke au ni mme, ni watoto walimuelewa. Akauza vyote alivyo navyo ili akanunue. Alijua nikinunua hili shamba ili kwa sababu iko kwenye akili yake, nikishanunua ikipata hazina, nikiuza hii hazina hii, walionicheka watajua mimi sio kama ni kichaa, nilikuwa na akili timamu.
Usilazimishe watu wajue una akili timamu. Watu waende kukuona chizi.
Amen. Amen.
Watu waende kukuona kichaa, wakuone hauna akili, maana umeamua kuuza vyote. Haleluya. Nyumba imejaa sketi fupi, imejaa masuruali, kuna sehemu nimeona hazina, unaamua kuuza vyote na kuchoma moto ili ukanunue iliyositirika. Pigia Yesu makofi. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta, usema lulu. Sema lulu. Naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote na yeye. Akauza vyote. Yaani swala la ufalme, yani bila kuuza vyote huwezi kununua hiyo lulu. Nasema bila kuuza vyote huwezi kununua. Huwezi kununua ufalme wa mbinguni. Haleluya. Akasema wengi watatamani kuingia wasiweze. Ufalme wa mbinguni, nasema wengi watatamani kuingia wasi nini? Kwani hawawezi kuuza vyote? Kumbuka tajiri akasema, unataka ufalme? Unataka ufalme kabisa? Ah, mimi mzee nataka ufalme. Ama unasijua? Ah, mimi mzee baba, najua zote, 10 zote nazijua. Akasema basi. Kauze. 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 Ulivyo. Alafu fanya nini? Vipi hapa? Anaondoka anatamani ufalme ila kuuza vyote. Ulokole gani sasa? Unauzaje vyote? Uzo ulokole sasa. Ulokole umekwambia kila siku ndo hata kuvaa nguo na Mungu gani sasa kama wewe? Masharti masharti, wewe sio Mungu. Kanisa na masharti masharti. Sio anasema. Halo. Kanisa la masharti. Hilo kanisa la masharti hilo. Siwezi kuja. Kila kitu dhambi. Hapa tunauza. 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 Haleluya, haleluya. Huyu mtu anatamani kuingia mbinguni akamfuata Yesu. Nifanye nini niurithi ufalme? Yesu akasema swali zuri. Unazijua amri? Akasema ndio nazijua. Sema usizini, usiue, mama. Akasema safi kabisa hujakosea. Limebaki. Limebaki. Kauze. Hapo penye dini hapo sasa. Wengi tuna dini. Wengi ni Wakristo. Mimi Mkristo. Haya, wewe Mkristo sawa. Na mimi nimebatizwa sawa. Yesu akasema umebakiwa swala hili. Kuuza hapo sasa. Hapo Pentecost. Hapo watakatifu wa Bwana. Jamani, nimebatizwa mimi, nimejaa Roho na nena kwa lugha. Yesu asema sawa. Amri zote mimi sizini sawa. Mimi sisemi uongo sawa. Mimi sifanyi hivi sawa. Anasema umebakiwa neno nini? Askofu kauze na ile saluni yangu ile. Kupitia ile ndio watoto wanasoma. Ukauze. Halo. Halo. Sisi tumeweka tu saluni. Ndio kupitia hiyo jamani napata za sadaka. Yesu akasema kauze. Sasa kamwangalie sura ya yule aliyeenda anataka ufalme. Anasema akakunja. Akaenda. Yesu alimwambia, njoo njoo basi, nimebadilisha, nimebadilisha njoo. Alisema hivyo. Alisema hivyo. Kama basi njoo njoo, nimebadilisha basi na wewe nilikuwa nakudanganya njoo. Alipoondoka akasema, angalia ilivyo tabu matajiri kuingia mbinguni. Tabu. Wanataka ufalme lakini masharti ya huo ufalme hawataki. Ndio maana akasema wengi watataka Kuingia, lakini wasiwezi. Kumbe kuna gharama ya ufalme wa mbinguni. Na nataka nizungumze na wewe mchana wa leo kwamba iko gharama ya kutafuta ufalme. Hakuna hii hazina, anasema umefanana. Ufalme wa mbinguni umelinganishwa, umefananishwa na mfanya biashara. Haleluya. Aliyekuwa anasafiri akaona shamba lina hazina imesitirika. Alipoipiga macho akaiona, akajifanya kama anaenda msalani, kujua, akafukia fukia, akatoka, akaenda nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, anasema akauza vyote alivyo navyo. Sasa yule mzigo akamfuata mwenye shamba, bwana, nataka shamba. Mimi sizoee, sema wewe unataka. Lakini niambia mna wewe ongeza tu. Milioni ongeza. Anajua nimeuza, anunue shamba. Ndani ya shamba kuna hazina iliyositirika. Wokovu huu ni shamba, si ndio? Wengi tumeokoka, wengi wameokoka, wanena kwa lugha, wanatabiri raba shanta, Bwana anasema nimeona, sawa sawa sawa. Lakini kwenye hili shamba kuna hazina. Sema hazina. Hapo hazina hii haiko peupe, imejificha. Wanaoona ni wachache. Nabii Esther ngapi wanamfahamu? Nafahamu mama yule wa Kenya. Tulimwambia kwa habari ya tarehe 25. Hakuamini. Lakini mwezi wa 9 tarehe 25 Yesu alimtokea usiku. Akamchukua, akampeleka kuzimu. Kufika kuzimu akamwona Father Christmas. Akasema, vipi unafanya nini huko? Huyu si Father Christmas. Akasema, anafanya nini huko? Akaanza kuwaona wote wanaosherehekea hiyo siku. Akasema, na wewe unayesherehekea utakuja huko. Unaliko huko? Mimi sikufa tarehe 25. Nani kawadanganya? Sema hazina imejificha. Wanaojua haya ni wachache, lakini wapente tumekaa tukasherekea, wasisahau kwamba yuko Mungu anasherekea, sio yeye. Wanaosema yuko mwingine amevaa koti la fadha, la fadha, la fadha. Ndio siku ambayo uovu unafanyika duniani, ndio siku ambayo watu hata ambaye hajawahi kuzini siku hiyo atachukua akanywe, hata ambaye atavuta naye sigara mtaani ili aonekane naye ni sikukuu. Sasa nashangaa siku ya kusherehekea mzee, alafu watu ndio oya. Mambo menzio imefichwa. Mwambie imefichwa. Aliporudi akapiga simu, akasema mchungaji, nini nilichokiona? Hapana, nimeambia nikalia na nikakataa. Akakaa kama wiki mbili anashangaa, akachukuliwa tena akaenda kuoneshwa tena. Akasema, kwa nini hujawaambia watu? Kwa nini hujawaambia watu wanakuja huku? Hiyo siku sio ya kwangu. Nikasema wenzenu tuliona muda na tunaendelea kukaa huko, tumeuza vyote. Nataka ufalme. Nataka ufalme. Na una vitu vyako. Na una vitu vyako. Utaki kuuza. Utaki kuuza. Mama wenzio kala kabao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifananisha ufalme na maisha yetu tunaishi duniani. Maisha ya kila siku ambayo tuko nayo. Akazungumza kwa habari ya ufalme. Lazima uone kwamba alikuwa anamaanisha, alipokuwa akizungumza haya, aliongea habari ya shamba akimaanisha watu walikuwa tu wanaenda kuuza shamba, alionekana kichaa. Kama ambavyo wao wanaonekana kichaa. Leo kati tunaonekana vichaa. Masharti yamekuwa mengi. Kila kitu dhambi, hiki dhambi, hiki dhambi, hiki dhambi. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Ambia sawa. Anatamani kuingia, kuuza vyote hataki.
Mwambie na wewe niwe tajiri nini? Mwambie na wewe niwe tajiri nini? Alafu ona Mungu sasa. Ngoja nikupe kitu hapa. Si hapa amekataa. Yesu anaenda mbele, anamkuta kuna mtu anautafuta ufalme, amekaa kwenye, yani heshima yake, akauza heshima yake, akapanda kwenye mti. Hivyo nikuta leo kiongozi wa TRA, mtu mkubwa duniani hapa Tanzania, alafu mkuta juu ya mti, naye amesimama na asikiza injili. Asikiza injili na kuhubiriwa. Watu ni wengi. Nini? Amekubali kuuza heshima yake. Akamkuta kuna mtu ameuza heshima yake, anaitwa Zakayo. Halo, sema Zakayo, sema Zakayo, sema Zakayo. Aliuza heshima yake, akajua yeye anapitaga mzee, heshima yote aliuza, akapanda kwenye mti, akakaa anamuona kazee, alafu alikuwa ni mfupi, alafu ameshiba, kwa amekaa amekupatia pale. Anamsubiri Yesu apite. Yesu kwa sababu aliuza heshima yake akasema, nilikuwa nataka watu kama hawa, shuka leo nitakaa nyumbani mwako. Mimi nasema mimi, twende. Alipofika nyumbani Yesu amekaa, akaanza kuingia, akasema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wote ni wadhulumu na wapo mara nne nne. Kuna mmoja amekataa kuuza wapi maskini, yeye anawapa mara nne. Akasema sio hayo tu, na kila anayenidai na nusu ya mali yangu yote nawapa maskini. Alafu Yesu anacheka, anamwambia Petro, wewe ulisema mbinguni ngumu, vipi wewe? Mwambie mwenzio, ulichoshindwa wewe yuko mwenzio amekiweza. Umekataa kuuza ulivyo navyo, kuna mwingine kauza vyote. Halo! Yaani Yesu alitaka kuwaambia tu, huyu huko amekataa kuuza, amekasirika, lakini anakutana na tajiri mwingine, yeye kaamua kuuza vyote. Kwa usifikiri Mungu hana shida. Wewe kukataa kubadilika, hana shida. Halo. Halo. Na binti yangu mmoja yuko Poland. Yaani kila siku, baba na dhambi nilifanya, na hii nilifanya. Yaani zimefika mpaka na hii baba, na hii. Na hii hapa, na hii hapa. Na hii. Yaani nimeamua kuokoka moja kwa moja. Amen. Yaani kiomba, Mungu anamkumbusha. Anasema, baba usichoke, nilisahau. Na hii hapa. Na hii hapa, hii. Usifikiri kadhambi. Mpaka naogopa ukasema hapa ujue ni dhambi. Sema ni dhambi. Lakini ametaka kuingia mbinguni. Haleluya. Yaani yuko kwenye maombi. Anafunga siku mitatu kwenye maombi. Akiomba Mungu anamkumbusha. Na hiyo nyingine nilikuwa na kesi. Nyingine nilikuwa na, nyingine nilikuwa na, nyingine nilifanya, nyingine nilikuwa, nyingine nilikuwa. Yaani haya anasema hata Mungu angeniambia nisimame kwenye TV nianze kuorodhesha moja mpaka nyingine, mimi sijali. Amemwambia ndugu zake, marafiki zake amewaambia. Yaani yeye anatafuta, ameamua kuuza vyote anunue ufalme. Huu ufalme unahusika na kuuza ulivyo navyo vyote, tabia uuze, heshima yako uza, umaarufu wako uza, ili ununue ufalme, sio bure. Haitakuwa rahisi kuingia mbinguni kama ulivyodanganywa na askofu wako na mchungaji wako na paroko wako. Wameongeza njia ya kuingia mbinguni. Mfano hiyo inatufundisha sisi kuwa hatutaweza kuupata ufalme wa mbinguni kama bado hatujajua thamani yake. Yaani mifano hiyo ambayo tumesoma inatufundisha nini? Hatutaweza kuupata ufalme wa mbinguni kama bado hatujajua thamani yake. Hautaweza kuupata ufalme wa mbinguni kama bado hujajua thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na Lilian hapa. Haleluya, haleluya. Unataka binti yangu kuingia mbinguni, Ujue thamani ya ufalme. Yaani ukijua thamani ya ufalme ndio itakusaidia kuuza ulimana umeiona. Lakini kama umelazimishwa hauwezi, kwa sababu haujajua thamani, hauwezi kuuza ulivyo navyo wakati shamba tu shamba. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kumbuka yule mfalme, mfanya biashara aliyeona lulu kwenye ile shamba, akaenda akauza vyote alivyo navyo kwa sababu aliona nini? Lulu. Ni mpaka Mungu afungue macho uone thamani ya ufalme wa mbinguni ndio utaipata. Lakini kama hujaona thamani huwezi kuuza, utakuja tu. Tena mchungaji naye bana, mbona huyu mchungaji hapana, anadanganya na yeye. Sasa hivi shetani mwaletea TV, sema TV. Ingia Azam nakwambia kuna nani zote kama zote za Kristo. Na wanafundisha. Sema wanafundisha. Kote wanaenda jehanamu hao. Mbona wenyewe wakatasi? Kwa Mungu wote mbona watu wanapona? Mbona wote hao? Kwa hiyo wao hawana Mungu. Shetani anakuambia uongo. Nazungumza na wewe. Ufalme umefananishwa na hazina iliyositirika. Mfanyabiashara alipoiona aliuza vyote alivyo navyo. Pigia Yesu makofi. Hebu tumwangalie Musa. Nataka tumuone Musa. Tukirudi kwa kijana mmoja anaitwa Musa, tutaona alizaliwa katika makasri ya kifalme ya Farao. Alikuwa msomi na mtawala kwenye cheo. Tunamwona huyu Musa alizaliwa katika ufalme, si ndio? Katika nyumba ya Farao, na yeye ndiye alikuwa mlisi wa nini? Mlisi wa nini? Wa ufalme. Amekaa kwenye raha, kwenye shida. Hebu tuangalie Waebrania. Waebrania 11, 24 na 27.
Moja mstari wa 24 na 27. Biblia inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Pale pigia mstari, akafanya nini?
Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amoneaye yeye asiyeonekana.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mtu mwingine anaitwa Musa. Sema Musa. Kijana huyu alizaliwa katika ukoo, katika familia ya Farao, na yeye ndiye alikuwa mlisi wa ufalme. Amelelewa kwenye raha, kwenye taa, kwenye raha. Alikuwa na walinzi. Aliishi maisha mazuri. Lakini anasema kwa imani Musa alikataa. Sema alikataa. Ufalme wa mbinguni lazima ukatae. Musa hakulazimisha kukataa. Musa alihesabu gharama. Alikataa. Sema alikataa. Sema alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akasema ni heri nikapate mateso na watoto wa Mungu kuliko raha ya kitambo. Ufalme wa mbinguni unahusika kukataa. Kama huwezi kukataa, kama huwezi kukataa vitu fulani, kuviacha kwa hiari yako mwenyewe, kwamba kuanzia leo mimi mwisho, kuanzia leo mwisho, kuanzia leo mwisho, kuanzia leo usipokataa, ni ngumu katika hii safari. Ninaongea na mtu. Ninaongea na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niongee mambo kadhaa yako hapa. Tunaona Musa alihesabu kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina zote za Misri. Ilimpasa auze. Sema auze.
Baadhi ya mambo ili aweze kununua ufalme wa mbinguni. Sasa aliuza nini? Ilimlazimu Musa kuuza baadhi ya mambo ili anunue ufalme wa mbinguni. Sasa jambo la kwanza, ilimpasa auze umaarufu wake. Jambo la kwanza Musa alilofanya, aliuza umaarufu aliokuwa nao kama mtoto wa rais, kama mtoto wa Trump. Leo unaamua kuuza hiyo heshima, akaamua kuuza umaarufu. Kumbe ili upate ufalme, jambo la kwanza wengi limewashinda ni umaarufu, heshima alionayo kwenye jamii. Mimi nikasali pale, nikaabudu pale, mimi na elimu yangu niende nikabatizwe kwa maji mengi, wakati kwetu kuna ustaarabu. Eh? Halo, halo, halo. Mimi mwimbaji mkubwa wa kidunia, naheshimika na mamilioni ya watu, nawezaje kuokoka? Lakini Musa aliuza umaarufu kwa sababu aliona utajiri uliodumu. Haleluya! Aliuza umaarufu wake wa kuitwa mtoto wa binti Farao. Jambo la pili, ilimpasa auze anasa zake. Anasa zote za Misri zilikuwa kwake, chochote alichokitaka, kila alikokwenda, wanawake wote waliowataka angeweza kuwachukua. Angeweza kwenda baa yoyote, hoteli yoyote, mahali popote, mbuga zozote duniani, kwa sababu ni mtoto wa mfalme. Lakini yote alihesabu gharama, akakataa, akauza anasa zote. Jambo la pili, ilimpasa auze ujana wake. Jambo la nne, ilimpasa auze kiburi chake. Mbona watoto wakubwa walikuwa na viburi? Hata barabarani huko matrafiki wana shida. Unajua mimi nani? Mimi mtoto wa nani? Baba ana cheo, baba ni mheshimiwa. Kwa hiyo huyu aliamua kuuza ule uheshimiwa, utoto, ujana wake, ile aliyokuwa nayo ile, akaamua kuuza, akimbilie, akachunga. Hebu fikiria, ameuza mtoto wa mfalme aende akachunge ng'ombe, akachunge kondoo mlimani. Usifikiri kwa anaishi. Soma habari za Musa uone. Si kwamba amekimbia mwenyewe, ameamua kujitoa, alikataa, akauza ule heshima na umaarufu wake, akaenda akachunga kondoo wa Midiani. Amezijua raha miaka 40, ni mtu mzima, anajua raha zote za Misri, amesoma elimu yote ya Misri. Leo unaenda kuchunga kondoo porini huko, unaishi porini. Hakuzoea maisha hayo. Aliona ufalme. Haleluya. Aliona hazina iliyositirika. Usipoona haya, huwezi kuuza umaarufu wako, huwezi kuuza ujana wako, kiburi chake. Ilimpasa auze fasheni zake. Watoto wakubwa wana nguo za kuvaa, fashion za kila aina, mitindo ya kila aina ya nywele. Alinyoa, alivaa, fashion zake zote aliuza. Unataka ufalme, uza fashion za dunia hii, miondoko yao, mitindo yao, ambao watu ni walokole, bado wanataka watembee na mitindo ya kule. Amekataa kuuza. Huwezi kuwa mtoto wa Farao huku Myahudi, huku mtoto wa Farao. Lazima ukatae sehemu moja uende kwingine. Alikataa huku na vyote, akaenda kwa hao waliokuwa watumwa. Sema watumwa, sema watumwa, sema watumwa. Yani ameacha uhuru, ajipeleke mwenyewe kuwa mtumwa. Kwa nini? Kuna husika habari ya ufalme wa Mungu, ukigundua inahusika kuacha vitu Za dunia. Fika kwa fundi wala humsubii fundi. Hapa ukifika hapa bana, alafu hapa achia kidogo, alafu hapa bana, achia kidogo. Ukifika wala fundi wala hachukui muda. Pa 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 pa, dakika mbili kamaliza. Ukienda duka ufikiri unahangaika. Kicheki tu hivi unaona yes. Safi. Angalia hivi imekaa. Hapa hapa fundi, sio hapa, pandisha. Hapa pandisha kidogo. Pale pandisha kidogo, pandisha, hapa. Alafu huku mpasua hapo, weka na hapa, na hapa mpasua. Na hapa na hapa, hapa hapa bana hapa. Hapa bana hapa. Bana, ongeza ongeza fundi, ongeza, ongeza, ongeza. Fashion za dunia. Umewaona waimbaji wa kimataifa. Juzi nilikuwa ninategeta hapo, juzi tu hapo jana, na dada wako kwenye show watangaza nini kwenye, yani nywele za njano, njano amenyoa si za njano, sio mpaka za njano, amesuka ziko mpaka chini pale. Basi anachukua analiburuta hivi, anazunguka hivi, anaweka huku. Haleluya. Haleluya. Aliuza. Ilimpasa auze majigambo yake na ujuzi wake. Ilimpasa auze dhuluma yake. Ilimpasa kufikia viwango vya kununua ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ilibidi auze vyote hivi mzee Wilson ili apate viwango. Amen. Afikie viwango vya kununua ufalme. Alafu Mungu anaangalia tu. Anauza hiki yuko tu. Bado maarufu kauza. Fashion kauza. Yuko tu. Anauza mwenyewe. Haleluya. Alipopata sasa ameuza vyote, ana thamani ya kununua ufalme, akatoka akaenda kununua shamba, hazina iliyositirika ya ufalme. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate ufalme wa mbinguni, kubali kuuza vyote ulivyo navyo ili upate kununua ufalme. Hauwezi kununua ufalme wa mbinguni ikiwa bado hujauza ulivyo navyo. Una tabia uko nazo, umekataa kuuza kiburi, umekataa kuuza hasira, umekataa kuuza uongo, umekataa kuuza unyimi, umekataa kuuza kijicho, umekataa kuuza fitina. Watu wanayo haya yako moyoni, wako makanisani lakini ni wanafiki, wako makanisani lakini bado wana choyo, bado wana wivu, bado yani vyote vimejaa moyoni, alafu huko wanataka ufalme. Hapana, kubali kuuza vyote alafu ununue ufalme. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja ananisikiliza. Naongea na mtu mmoja amekaa hapa ambaye anataka kununua ufalme, ambaye anataka kumuona Mungu. Sina shida na watu elfu. Mungu ana shida na nafsi ambayo imeamua kuuza umaarufu wake, kaamua kuuza vyote ili tu nikae upate ufalme. Huwezi kuwa na vyote viwili, hapana. Lazima uuze vyote ili upate ufalme. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko nyakati za mtu mwenyewe kuamua, sio za kwenda wote, sio dini yetu. Mchungaji wangu atanionyeshe, askofu wangu atanionyeshe. Wewe mchungaji unayenitazama, kama umekataa kuuza umaarufu wako, umekataa kuuza kanisa lako, ikiwa wanakataa, uza, ondoka, nenda kwa watafuta watakatifu, kaanza chini ya mti pale, hubiri kweli upate ufalme. Huwezi kuwa na dini yako inakataa injili ya utakatifu alafu unasema unaenda mbinguni. Hapana, uza vyote kanunue iliyositirika. Halo, akasema atakaye kunifuata ajikane, ajikane, alafu vyote unataka kubali kupoteza kimoja.
Bali kupoteza kimoja. Nataka kuwa moto, kuwa moto. Sio moto mara baridi ueleweki. Vuguvugu, hata kubali kwa vuguvugu, vuguvugu. Moto, moto. Sema amina glory. Sema amina. Tuangalie Paulo, tuangalie Paulo. Fungua Filipi 3:7-8. Nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo, nalihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote niliyohesabu kuwa kama mavi. Sema mavi, ili mpate Kristo. Mbona hasara hiyo? Mbona hasara hiyo? Alikuwa msomi, sema msomi. Paulo alikuwa jitu limesoma. Alikuwa ni dokta, msomi. Alipokaa akakutana naye njiani. Hey! Woo! Haleluya! Alipokutana naye alikuwa ni mtu mwenye heshima, Farisayo, ana barua za kwenda kuua watakatifu wa Bwana. Alipokutana naye njiani akaona shamba. Sema akaona shamba, na ndani ya shamba kuna hazina imesitirika. Alipogundua tu kuna hazina, Paulo hakurudi tena, alienda akauza vyote, akauza ufarisayo, akauza heshima, akauza umaarufu, akauza vyote alivyo navyo. Akasema nalikubali kupata hasara kwa sababu ya utajiri ambao uko ndani ya Kristo, kwa sababu ya heshima iliyo ndani ya Kristo. Anasema sio hasara tu, nalihesabu yote kama mavi, alafu ili nimpate Kristo. Urembo unapenda, Yesu unapenda. Uzuri unapenda, Yesu unapenda. Suruali unapenda, Yesu unapenda. Kiduku unapenda, Yesu unapenda. Vyote, hataki kupata hasara. Nabii mmoja anawaambia watu shika wake, fungua duka, kwa sababu vitu vinavyouzwa sana ni sigara na pombe. Uza upate hela. Mungu ana shida na hela, hamna shida na hela hapa. Hataki hasara. Mimi nakwambia, ikiwa duka lako lina sigara na pombe na hutaki kuuza hivyo, uza, uza, tupa tena, usiuze, nenda kachome moto mchana kweupe, kusanya vyote. Nienda kwa binti yangu mmoja Mbagala, ana duka lake. Akasema, baba, niliposikia kweli nilikuwa nimejaza mafuta hapa, mafuta yale ya karikiti, sigara, si nini, zote nilikusanya nikaweka kwenye begi langu usiku, nikaondoka taratibu, nikaenda jalalani, nikamimina mafuta taa, nikawasha. Anakubali kupata hasara ya ile aliyonunua kwa sababu ya uzuri. Wewe una duka bado unauza vitu vya shetani kwenye duka lako, alafu unakuja kanisani umetoa sadaka, umetoa fungu la 10, na mimi nitatoa milioni 10 kujenga kanisa. Watu pa, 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 pa. Mimi nitatoa milioni 100. Pesa ya shibuku, pesa ya bangi. Naongea na mtu hapa. We nani kuliko Paulo? We nani kuliko Musa? Kama imeandikwa hawa walikubali kupata hasara, wewe hutaki hasara. Hutaki hasara. Unataka faida, uingie nayo mbinguni. Yesu kuna faida gani kupata dunia nzima hii? Vyote uvipate, upata hasara ya nafsi yako. Kumbe nafsi yako ni bora kuliko magari, kuliko majumba, kuliko mandege. Haya walionayo haya, wana miziki, wana magari makubwa makubwa, wana bilioni 1, bilioni ngapi yamejaa nyumbani kwake. Watu vijana wakiona haya wanaona kama wewe shetani ni baba uongo. Nafsi yako ina thamani kuliko hayo magari, nafsi yako ina thamani kuliko hayo majumba, nafsi yako ina salama kuliko hizo dola. Ameshika dola na pia anasema ha, ha, mtakoma kulinga. Sasa nashika dola. Shika. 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 Nasema shika. Nasema shika. Endelea kucheza kama haoni. Anasubiri wakati. Nasema nakuja kumlipa kila mtu sasa na ujira wake. Saizi wacheza, ana shida, unajua ana shida na mzee, ana shida kama haoni vile.
Ninakuja kumlipa kila mtu sawasawa na ujira wake. Yuko ameshika mlangoni, anakuja. Wanaocheza wacha waendelee kucheza, wewe usicheze. Anasema mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, azidi kuwa mtakatifu. Leo ndio wanaongeza kama ya hapa sasa, ninataka la kubwaga kabisa, la kuburuza barabarani, unafagia ili watu wa barabara wasikose. Ni serikali kufagia barabara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia hiki kimewakwaza. Akasema jamii kubwa ya watu wakarejea. Asema wanafunzi wakarejea wapi? Wakabaki 12. Na ninyi mnatafuta nini? Yaani Yesu mimi nampenda. Unajua asema jamani, jamani mnaondoka. Mnaondoka, sasa nitabaki na nani? Anasema, ninyi mnasubiri nini? Wenzenu wameondoka, ninyi mnasubiri nini? Akasema wewe, twende kwa nani? Tumeona hazina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hata wakikimbia wote, uliona hazina sema hapana, mimi nimeiona hazina pale. Kuna kitu nimekiona. Silipi gharama bure ya kutoka Chanika kwenda Tegeta mbali kabisa. Siendi huko kama nimekosa. Kuna kitu nimeona. Kuna kitu nimeona. Jamani, mbali Kibamba huko. Anajaribu kukata tamaa. Mbinguni anaanguka. Haleluya, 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 haleluya. Hivi Mungu anatafuta wakati watu wanarejea nyuma, wanaondoka, wewe usirudi hapa. Akasema na wewe unasubiri nini hapa? Alafu anamwambia niende wapi? Wewe piga wagaragaza wako, kuna chakula cha uzima. Mwambie semeni msemavyo, Yesu simwachi. Nimeamua mwenyewe nikiwa na akili timamu. Kama ni kupiga sawa, kama ni kuniacha, yani sina shida. Najua wewe ni mume wangu, ni my sweet, naendelea kukupenda. Hata ukiniacha nitakusubiria tu. Moyo wako ukikaa vizuri utarudi. Haleluya. Lakini simwachi Yesu. Yaani sitaki nikudanganye kama nitamwacha. Huyu simwachi, simwachi, simwachi. Simwachi. Na mafana na wewe sikuachi. Hata ukiniacha mimi sikuachi. Halo! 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 Napata limama kana kina Petro akasema Bwana waache waende, hata kama wajomba zako walikuwemo, hata mke wake alienda, akasema wewe nenda, mimi Yesu sitoki. Kwa Yesu nimefika, nimegundua ndani yake kuna uzima wa milele. Niende wapi? Haleluya! Niende wapi? Niende wapi? Akasema mimi siendi, kama kwenda nendeni, mimi nimemkamata Yesu. Haleluya, haleluya! Yesu anatafuta vijana ambao wameamua, vijana walioamua wamekula damu ya Yesu. Yaani waambie waelezwi. Yesu anaisikia vizuri. Yesu anaisikia vizuri. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ninaongea na mtakatifu mmoja hapa. Ninaongea na mwenda mbinguni mmoja hapa. Naongea na mtakatifu mmoja hapa kwamba gharama ya kuingia mbinguni, usifikiri ni mchezo mwanamke, usifikiri mchezo kumuona Yesu. Kunahitaji kujikana, hitaji kujikana, nahitaji kujikana. Paulo, Mtume Paulo anasema na hesabu yote kama mavi. Fikiri sio hela. Yaani kitu ambacho hakina hata nikitaka hapo naona kama kichefuchefu, lakini si unacho tumboni mwako hauna. Wewe usione kama ni dhambi ukisema. Maana hata ukisema hivyo unaogopa. Yaani hata kama kuna njaa, alafu mtu achove na nani aweke kwenye pilau, utakula pilau. Lakini nje akiingia sasa hii ni nje, toa uchafu utachukua utoka. Lakini ukiweka ile ukikumbuka tu ile utaacha kula. Sasa ndo anachukua ule umaarufu wake pa ili shetani anamwambia shetani na hesabu kama shetani akajua, hey, jamaa basi nimeamua. Kama mavi basi. Ukihesabu kama sijui nini utarudi. Halo. Halo. Uhesabu kama nini? Ukiwa na ndoa enda hesabu kwa sababu ya Kristo kama Shika wengi wameondoka. Mmoja akaniambia, mchungaji, sasa mume wangu amenikatalia. Anasema ataniacha. Atakuacha eh. Kwa hiyo basi mwana rudi kwenye dini yetu. Dini ya wazazi wangu. Nikamwambia amina mama. Umechagua vema. Umechagua? Maana huku lazima uhesabu kama mavi. Amen. Ili upate ule ufalme. Mungu atusaidie. Warumi 8:18 na 19.
Biblia inasema, kwa maana anahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Sikia.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Haleluya. Kwa maana nahesabu mateso wakati huu wa sasa kuwa si kitu. Nahesabu mateso ya wakati huu kuwa si. Usipofika wakati ukahesabu chakula, ukahesabu vitu vya dunia, ukahesabu mateso kuwa si kitu, kwa sababu ya utukufu na heshima ambayo nitaipata baada ya mimi kumaliza mwendo. Usipokubali kuhesabu mateso hayo, ukabaki tu kunungunika. Amenisema, ameniambia mimi mbaya, chooni nini nalia, amenitukana, kaniambia eti mimi mwanamke ni mbaya, nanuka, akiniangalia hivi anasema kutapika. Ukisikia hayo, unaona mbaya. Ndio maana Mungu anipa mtu mzuri kama wewe. Angenipa mbaya kama mwenzangu kama mimi ingekuwa vipi? Akaona mimi na ubaya wangu, akanipa handsome kama wewe. Ndio maana ukanichagua. Haleluya. Kuna vitu usivyohesabu mateso kwa si kitu, ukaanza kuona kusemwa, akaniseme mimi si kuangukia kitandani unalia. Alo, alo, alo. Hesabu, sema hesabu, hesabu kwa mateso ya wakati wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwangu. Malizie. Fungua macho yako uone thamani ya utajiri mkubwa ulio katika huo ufalme. Ndipo utakapoona sababu ya kuacha kila kitu kisichompendeza Mungu kwa furaha zote na kumwandamia Mungu kwa hali zake zote. Kumbuka thawabu ya ufalme wa mbinguni utakazozipata baada ya kuacha haya. Iko thawabu mpendwa. Asubuhi nilikuwa naomba hapa wakati mnaenda kuomba, naomba Yesu, usiniache kwenye ufalme. Ninatamani na mimi nipite kwenye barabara za dhahabu. Jamani, kuna utukufu. Yako maua yanaimba. Jamani, barabara hii ni nzuri. Ule mji ni mzuri. Hakuna mzee. Hakuna mwembamba, hakuna mnene. Jamani, wote tutakuwa sawa. Amen. Jamani, ni kuzuri, uko utukufu. Hebu Mungu akupe kuona haya. Uone vitu vya dunia ni vitu vya kupita. Uko utukufu ambao utaupata. Yako maisha baada ya maisha haya. Kuna maisha mazuri duniani hapa ni miaka michache tu. Wako matajiri leo akisha kwamba kwa tajiri kwa mzee akiweka hivi. Anakula hiki kitu. Anakula hiki. Duniani hapa tunapita. Amen. Daudi na vyote kwa natamani. Alipokuwa mzee wakamletea binti yuko hapa, asema akamwangalia tu. Siku zinapita. Sema zinapita. Sema zinapita. Hivi vitu vya kupita visikutoe roho. Usije ukamwacha Mungu wa vitu vya kupita. Hapa tunapita. Haleluya. Wenyeji wetu ni mbinguni. Yako makao tunayatarajia, yako makao tunayangoja. Huko hakuna kilio huko. Anasema.
Ya kuzungumza ule mji wa mbinguni, watakaoingia ni wachache walioamua kuuza vyote. Kubali kupata hasara, kubali kupata hasara. Kuna watu watafukuzwa kazi, kuna watu wataachwa, kuna watu watauawa, kuna watu watatengwa, wataondolewa shuleni kwa sababu ya ufalme. Yote haya yakubali ili ukamuone. Chuchumilia taji. Mungu asifiwe. Na binti zangu mko hapa, kubali kupata hasara. Simwache Yesu. Simwache Yesu binti. Simwache Yesu, dunia inapita. Nitaka nifundishe leo. Mungu atanipa neema, atafundisha wakati mwingine. Binti wa Yefta. Nilipomsoma shujaa huyu, ikaya montere moshataya. Ukimsoma shujaa huyu, Bwana tupe neema. Tujifunze ujumbe huyo, binti huyu ambaye alikubali. Siache Mungu kwa vitu vya kupita. Simwache. Hebu tumalizie na hayo maandiko. Somo ni zuri na ni kubwa. Tamani Bwana amekupa onyo. Je, ufalme huu una thamani gani kwako? Andika, je, ufalme huu una thamani gani kwako? Hata ukubali kuacha vyote ulivyo navyo ili ununue ufalme. Una thamani gani kwako? Mwanamke unanisikiliza, mwanamke unanitazama, ulioko hapa unanisikiliza na kunitazama, ufalme huu una thamani gani kwako? Je, uko tayari kuacha vyote? Uko tayari kuacha yale ambayo Mungu amesema acha? Kuacha fashion za dunia, kuacha mitindo ya dunia, kuacha vitu ambavyo vinaonekana ni sahihi kwa dunia. Mama ulioko hapa, ufalme huu una thamani gani kwako? Uko tayari kuyaacha hayo? Uko tayari kuacha nguo ambazo hazina adabu? Uko tayari? Fungua tumalizie Ufunuo 3, kanisa la mwisho tuko nalo la leo, Laodikia. Ufunuo 3:14 na 22. Ndio.
Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Ndio.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Tapika.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Nyonge na mashaka na maskini na kipofu na uchi. Sikia.
Nakupa shauri ununue kwangu
Sikia. Unasikia? Nunua kwangu nini?
dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako.
Aliyoiona yule mwenye shamba. Ishia hapo, tamalizia. Nitaka msoma na mshauri, nakupa shauri. Nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Amesema ufalme wake umefanyishwa nini? Na hazina. Anakupa shauri leo. Nunua kwake dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Haleluya. Upate kufunika aibu ya uso wako. Ikiwa unajiona kwamba wewe unajua, mimi ni tajiri Bwana, mimi nimesoma na theolojia, mimi ni daktari, mimi ni dokta. Anasema hujui kama wewe ni kipofu, hujui kama wewe uko uchi, hujui chochote, ule unachokielewa, unachokijua. Lakini Mungu anatushauri. Anakushauri mwanamke unanisikiliza, anakushauri ununue kwake. Bwana ametupa shauri tukanunua dhahabu kwake tupate kuwa matajiri. Kumbuka, ili kununua lazima tuuze. Usisahau. Halo. Anasema nunua dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Kumbuka, kabla ya kununua lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Sema kabla ya kununua lazima ufanye nini? Nani auze sasa? Niuze mimi. Kabla ya kununua lazima nifanye nini? Lazima Lazima, hebu sema kwa sauti, lazima, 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 sio vidogo, vyote. Dhambi za mwilini ndio yale ambayo yamezungumza kwenye mwili. Amen. Dhambi za rohoni Wagalatia 5:19 mpaka 21. Matendo ya mwili dhahiri ndio haya yako pale. Yaangalie, ukijua liko mojawapo uza pale pale. Uza. Maana ukiwa na hilo sasa nawaambia mapema, hakuna mtu mwenye jambo moja hapa. Unajua Mungu amesema, unajua Biblia ilivyosema ni kama uongo vile, si ndio? Amesema nawaambia mapema. Nawaambia nini? Matendo ya mwili dhahiri ndio haya: uadui, ulafi, uongo, uchawi, wivu, fitina, uasherati. Amezungumza yote pale. Akasema nawaambia mapema. Mtu mwenye mambo hayo ataingia wapi? Kumbe kuna husika kuuza. Kuna mambo ya mwilini, kuna watu vya mwilini umeuza kweli kabisa, unavaa vizuri, safi, tumesahau rohoni. Halo. Kuna mwingine kauza rohoni, kasahau mwilini. Inaenda vyote pamoja. Amen. Uza vya rohoni na mwilini uza. Amen. Ukiuza hapo, hapo utanunua kwake dhahabu iliyositirika. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya ufalme wa mbinguni ni lazima. Lazima. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka. Sasa nataka, ikiwa uko hapa hujatubu na unataka kumpa Yesu maisha, au unayenisikiliza au ulioko hapa unajua hujatubu, kwanza kabla hujafanya jambo lolote lazima ukubali kutubu dhambi kwa kinywa chako mwenyewe. Tunapata wokovu kwa kutubu, kwa kukiri kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba alikufa akafufuka, ndipo unapata wokovu. Amen. Kwa hiyo kama uko hapa unajua uko hapa hujawahi kuokoka, unaweza kuwa unasali lakini hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ni saa yako. Nianze na watu wa namna hiyo kwanza. Unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi, aingie moyoni mwako sasa. Anasema ukinionea aibu mbele za watu, na mimi nitakuonea aibu mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Hujawahi kumkiri Yesu kwa kinywa chako. Mtoto mmoja wa mchungaji alifika miaka karibia 32, mwimba kwaya, mhubiri, anahubiri, sikio mhubiri amehubiri, anataka kuokoka, akatoka nyuma. Na kuokoka, akasema, sio, anasema kuokoka. Anamfuata mama yake. Wapi anasema kuokoka? Akaamua kumwacha. Mtu mwacheni. Kwani hajasikia? Akaokoka, akaanza, jamani, mimi sijawahi kuokoka. Alikuwa anaimba kwaya, alikuwa mhubiri wa injili, mtoto wa mchungaji. Miaka baba macho ngee. Nasema kuokoka kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sisemi kwenda kanisani. Nasema kuokoka. Hujawahi kwa sala ya toba, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kwa hiari yangu mwenyewe nimeamua kukupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Vyovyote vilivyo unanisikiliza, ikiwa unahitaji kumpokea Yesu sasa, nafasi iko hapa. Nafasi iko hapa. Wote tumeokoka. Tafakari juu ya thamani ya huo ufalme wa mbinguni. Je, umeacha vyote na kununua ufalme? Jambo la pili, tafakari kuhusu ufalme. Umeacha vyote, umeacha dhambi za mwilini zote, za rohoni zote. Unaijua roho yako. Ikitokea Bwana amekuja sasa, huta mahali umekamatwa. Ikiwa iko hivyo, inamisha kichwa chako, mwambie Yesu, nimesikia neno lako, niko tayari kuuza. Uende kwa Mungu kwa toba. Sitaki nikuongoza kwa sababu najua wewe. Ungekuwa hujaokoka ningekuongoza hapa maombi ya kupokea Yesu kwa Bwana. Lakini hii sasa wote tumeokoka. Nataka uende kwa Mungu. Unayenitazama, unayenisikiliza, ulioko hapa, Fumba macho yako, sema angalia jirani yako, wewe umehubiriwa neno, umeuza vyote. Je, umeuza vyote? Ulivyo navyo nyumbani mwako, ulivyo navyo kwenye chumba chako, umeuza mapambo yote, umeuza vyote, umeuza tabia zote. Ni roho gani bado uko nayo? Ni kiburi? Ni uchoyo? Ni wizi? Mwambie Yesu kusamehe. Ongeza sauti, ongeza sauti. Nataka uombe, nataka uombe. Neno limekuja kwako. Mwambie Yesu, niko hapa, unanijua. Ukiwa unalala, umekuja kulala, shauri yako. Ikiwa utalala, ndugu yangu, wakati huu ni wakati wa kumwambia Yesu. Unafahamu na Mungu limesema fanya biashara alipoona hazina. Je, umeiona hazina ya ufalme wa Mungu? Je, umeiona hazina ya ufalme wa Mungu? Umeiona hazina ya ufalme wa mbinguni? Uko tayari kuuza? Uza. Omba Mungu akufungue macho yako uweze kuona thamani ya kuupata ufalme wa mbinguni. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Baba nisaidie. Yamkini hujajua thamani ya huu ufalme. Yamkini hujajua thamani ya huu wokovu. Ndio maana unacheza na wokovu. Haujaona Paulo aliona. Akasema nalikubali kupata hasara, nalikubali kufedheheka, nalikubali kuvuliwa nguo. Paulo kuvuliwa kwake nguo hakukuwa shida, maana tayari alishahesabu yote kuwa mavi. Paulo hakuona taabu kuvuliwa nguo. Paulo hakuona taabu kutemewa mate. Hakuona taabu kutembezwa barabarani uchi. Tayari aliamua kuhesabu kama mavi. Je, wewe bado una heshima? Bado una heshima? Bado una heshima? Unasumbuliwa na heshima, unasumbuliwa na utu na umaarufu. Oh, hutaki kupoteza, hautaki kupoteza, hautaki kupoteza, hautaki kuacha vyote kwa sababu ya ufalme, hautaki kuacha vyote kwa sababu ya ufalme. Bwana kusaidie, saidie kanisa lako e Bwana. Tuko hapa leo tunatamani ufalme, tunatamani kuacha vyote, natamani kuhesabu yote kuwa kama mavi. Dunia hii inapita na mambo yake yanapita. Iko nafsi moja mahali hapa e Bwana, iko nafsi moja inakuhitaji wewe, iko nafsi moja ina kiu na wewe, iko nafsi moja inakutaka wewe, inakutaka wewe Yesu, inakutaka wewe Yesu. Dunia tunapita, dunia tunapita, dunia tunapita, dunia tunapita. Mama, utaviacha vyote unavyovihangaikia. Dunia tunapita, usimwache Yesu. Oh, iko lulu iliyofichika. Yesu akasema usichukizwe, watawauzi, watawatupa magerezani, watawaua wakizani kwamba anamfanyia Bwana ibada. Utakapoyaona hayo, anasema ujipe moyo, duniani kuna ziki. Ujipe moyo, duniani kuna ziki. Ukubali kuacha vyote, ukubali kuuza vyote, kuuza vyote, uza vyote, uza, uza vyote. Utazame moyo wako, umebaki na nini ambacho kinazuia ufalme, kitakukosesha thamani ya kununua? Ili shamba lina hazina, lina thamani kubwa. Usipouza vyote utakosa vigezo vya kununua. Usipouza vyote utakosa vigezo. Ili mlazimu kuuza yote Musa, ili apate vigezo vya kununua ufalme. Makarabashite ripo kataraba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesikia neno lako, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha.
Hakutokumaanisha kuuza vyote, kuuza vyote. Leo imenifungua macho yangu, imenilazimu niuze vyote nilivyo navyo ili ninunue ufalme. Ufalme, nisaidie Bwana, macho moyo wangu niatiwe nuru, niatiwe nuru. Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie. Bila wewe mimi siwezi, mimi siwezi. Najikabidhi kwako katika jina la Yesu. Omba Mungu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa siku ya leo. Umesema nasi kwa habari ya ufalme, umesema nasi kwa habari ya gharama na thamani ya ufalme. Nakushukuru kwa kila nafsi iliyotoka mbali na karibu, umemleta katika nyumba yako ili kusikia maneno haya. E Bwana, kwa kuwa nyakati zimekaribia, ulisema nasi Ijumaa kwa msiache kukusanyika pamoja, mkionyana nyinyi kwa ninyi, kwa kadiri siku ile ilivyokuwa karibu. E Mungu tusaidie, tusaidie madhabahu, wasaidie watoto wa madhabahu, tusaidie kudumu katika nafasi hii. Umesema tujipe moyo, maana duniani kuna dhiki. Situfanye tukuache, tufanye kukuacha, tufanye kukuacha. Shike mkono Bwana, asikuache, asikuache Yesu, asikuache. Msaidie, asikuache. Shike mkono Bwana, we apite salama. Maji ni mengi, lakini umesema atapita kwenye maji mengi, atatoka salama. Atapita kwenye moto, usimuunguze Bwana. Ingia pamoja naye. Uliingia na Abednego, Shadraka na Meshaki katika moto, wala moto hukuwaunguza. Oh, akiingia na wewe Yesu kwenye moto huu atatoka salama. Akiingia na wewe Yesu kwenye moto huu atatoka salama. Yesu msaidie, msaidie Bwana. Shike kwa mkono wa kuume wa haki yako katika jina la Yesu. Shika mkono mama huyu, shika mkono mama huyu, shika mkono baba huyu, binti huyu, kijana huyu, asikuache Yesu, asikuache Yesu, msaidie kupita, auze vyote alivyo navyo, anunue ufalme ulio wa thamani. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.